Ndugu yangu, niambie tu.
Wakati nilikuwa mtoto 1996, yani nilikuwa nacheza mpira.
Something will kill a man.
Eh.
Chris Santos venye alizaliwa tu hivi, nilimsanga kama niko na bahati.
Eh. Huyu kijana wako.
Kijana yangu, yani hutawahi ona huyu kijana kwa makosa.
Eh.
Huyu kijana alisoma mpaka form 2.
Alisoma mpaka form 2.
Form 2.
Hakumaliza form 4.
Sasa unajua alikuwa mwerevu sana mpaka walimu wakasema huyu amalizie tu shule form 2.
Eh.
Tu akiendelea atasumbua Kenya, ataunda koro.
Aya. Kijana wako mwenyewe ako hapa.
Si ako tu hapa ndani anasoma, anasomanga tu.
Hebu muite tuone.
Tulie kwanza. Tulie nikwambie umuhimu wa huyu kijana wangu.
Eh.
Kijana wangu mambo ya wasichana yeye hata hajai kosa msichana yoyote. Kijana yangu kiweza muona yani ni mtu mwenye akiona msichana anakuja kwa hii njia, anaenda kwa hiyo njia.
Eh. Eh. Eh, eh, eh.
Kijana yangu hajai fanya hiyo tabia mbaya.
Huyu kijana wako mkubwa.
Mkubwa anaitwa Chris Santos.
Eh, eh.
Chris Santos, Chris what?
Crisandos.
Good, good my brother, good. Good my brother, good.
Eh, ndugu yangu bana. Ndugu yangu nimekuona.
Sasa nakwambiaje?
Eh.
Ukirudi huko kwenu, ujue niko na mtoto amesoma na apendi ujinga.
Eh. Eh.
Mtoto utajua sasa, utajua kwani utajua Chris Santos?
Nilikuwa sijajua wako mzee. Ndugu yangu, hasa ndugu yangu unanipeleka polepole.
Na kupeleka pole pole, mtoto akikuwa mzuri ajulikani.
Eh.
Period. Tunaona mimi nakwambia nini?
Baba. Mimi niko hapa hii nyekundu.
Nyekundu vitu gani?
Hmm?
Hebu leta nione.
Kulete.
Leta, leta.
Umechanga tu kwa kitanda yako unaniambia mimi nitandike.
Sasa vitu gani?
Una hivi vitu ni nini? Una hii ni nini?
Hizi leta tuone.
Nimepata kwa kitanda ya baba.
Ai wewe mimi Chris Hapana, mimi situmiangi hizi vitu.
Ndugu yangu natumia hizi vitu. Ah, ndugu yangu.
Mimi hata sijui ilipatikanaje kwa hiyo nyumba ndio unajua nani?
God have mercy upon us.
Mjomba ulipata wapi?
Nimetoka kwa kitanda ya baba, nilikuwa nafagia chini ya kitanda.
Hapana wewe Chris Santos. Hivi vitu vya
Ndugu yangu, hizi vitu usiweke karibu na watoto. Unaweka mbali.
nini? Ndugu yangu wacha nikwambie. Wacha nikwambie.
Ndugu yangu
Mimi ni ona leta niende niulize John Paul ni
Wacha nikwambie, wacha nikwambie.
hapana.
nini?
Mjomba.
Wacha nikwambie ndugu yangu, unaona hii kitu?
Ni gani?
Mjomba ukipata vitu kama hizo unatupa.
Wacha nikwambie.
Ni ya kukula.
Mchomba. Hapana, wewe usikule.
Unatupa. Hapana, usikule mjomba.
Wacha nikwambie hii kitu inatibu kansa.
Eh.
Ni dawa ya kansa.
Sasa mimi nakwambia hii kitu inatibu kansa. Na hii kitu vile nilipata ni ya mtu mwingine.
Eh.
Wacha nimpelekee alafu nimrudishe.
Mjomba. Ngoja kwanza mjomba, ngoja. Usichangamkie mtoto mjomba. Hizi
Sina,
Ona.
vitu
hapana, tulia, tulia.
mzee.
Hii ni nyumba yangu, hii ni nyumba yangu na nakwambia
Tulete niende ona leta niende nitupe. Ona nyanyana
Mwa ndugu yangu ngoja kwanza.
hii ni dawa ya kansa.
dawa kanza.
Kwani ndugu yangu nielewe.
Mimi nilikuanga daktari kitambo. So wakanipea hii kitu niende nipee mtu wa kansa. Sasa wacha niende nipeleke huyu mgonjwa hii kitu.
Angu ni dawa ya kansa.
Si ni dawa.
Ni dawa ya kansa, huyu mtoto mjinga hajui kitu. Hii ni dawa ya kansa hata wewe
Eh.
Si baba amesema
Hii nyumba yote iko na njaa. Hii nyumba iko na njaa. Ona nimekuja na ugali.